Na mtazamaji, waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuandamana na gavana wa kaunti ya Siaya Mheshimiwa James Orengo na gavana wa kaunti ya Kisumu Mheshimiwa Anyang' Nyong'o na gavana mwenyeji wa Homa Bay Mheshimiwa Gladys Wanga, kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kukutana na viongozi hao wakuu wa kutoka eneo la Kisumu na maeneo mbalimbali. Waliweza kuzungumzia kuhusu ratiba iliyoweza kuandaliwa kwa ajili ya kufungua uwanja katika eneo la Nyanza. Kulingana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, aliweza kuendeleza kuweka wazi kwamba ni lazima ataweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Pia baadhi ya viongozi wakuu wa jamii ya Luo walioweza kuwa hapo katika hafla hiyo muhimu siku ya leo waliweza kumwomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuendeleza maandamano yake, pia kuweka mageuzi katika taifa hili la Kenya. Hii ni wazi kwamba viongozi hawa wa jamii ya Kiluo wameweza kukubaliana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hapo mbeleni alipoweza kufanya, kwa kuwa aliweza kuwa na nia ya kumwondoa Mheshimiwa Rais William Ruto katika uongozi kuwa rais wa tano wa jamhuri hii ya Kenya. Hivyo basi wazee wa jamii ya Luo waliokuwa huko siku ya leo wameweza kumwomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kufanya hivyo siku zijazo. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, mtazamaji, kutokana na kile ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuambiwa na viongozi ama wazee wa jamii ya Kiluo kuhusiana naye kuendeleza mageuzi yake aliyoweza kuratibia kuyaendeleza hapo mbeleni. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ni sawa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuzingatia kile alichokuwa ameweza kuanzisha hapo mbeleni? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.